Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Watu wanavyomiminika maelfu kwa mamilioni, wallahi ni mtihani wa hali ya juu sana. Lakini ninyi wallahi ongezeni juhudi na wale ndugu zenu, rafiki zenu, jirani zenu, mmechagua sehemu sahihi. Na imani ya Abu Jadawi hajawahi kujitangaza hata siku moja kwamba mimi ni mtume au hata swahaba tu kwamba mimi ni swahaba wa mtume. Yeye ni sheikh, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewazungumzia hawa wanawazuoni. Anasema alulamau warathatul anbiyai, wanawazuoni sasa ndio warithi wa mitume. Mitume sasa hivi hawapo, tumebakiwa na wanawazuoni. Hawa ndio wanajua kwa ilmu walioisoma kwamba Allah anasema nini, mtume kasema nini, mafundisho yakoje. Ina maana ukija kwa Sheikh Abu Jadawi au kwa Sheikh mwingine, ina maana unakwenda kwa mrithi wa mtume. Kwa hivyo ndio maana nasema hongereni sana, mmechagua sehemu sahihi na ndivyo inavyotakiwa, na nina imani pangekuwa hapana matokeo ya mafanikio hapa, nyinyi msingelikuwepo. Uko kwa hao mitume hao watu wanazidi kupungua, na hivi ninavyozungumza wenyewe kwa wenyewe sasa, mtume huyu anasema mtume yule hivi na hivi, mtume yule hivi na hivi. Yote haya ni kudhihirisha kwamba dini ya Uislamu haina ubabaishaji. Kwa hivyo baada ya kusema hongereni sana, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binafsi, kwa kuwa ni mgeni, japokuwa nilikuwa mwenyeji sana hapa Mwanza, lakini muda mrefu sipo na kiuhalisia nimehama. Ina maana nimekuja hapa kama mgeni, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohama kutoka Maka kwenda Madina, alivyokuwa anakwenda sasa Maka anaonekana kama mgeni. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ajalie kila aliyeingia hapa kwa jambo lolote linalomsumbua, iwe ni mardhi, iwe ni shida ya aina yoyote, iwe ni anahitaji mafanikio yoyote, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanikishie kila mmoja wenu kwa shida zake alizokuja nazo hapa. Baada ya kusema hayo, naomba kwa maelekezo niliyoelekezwa, mmefanya juhudi kubwa pamoja na Sheikh Abu Jadawi kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hongereni sana. Nyumba hii Mungu amejalia imeanza, lakini imeshapauliwa. Sasa ni milango, ina maana wanasema finishing, tuko katika finishing, wazungu wanasema tuko kumalizia, ili watu waingie mule ndani wamsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama kwenye maisha yako ulishawahi kufanya kheri, kama kwenye maisha yako ulishawahi kufanya kheri, miongoni mwa kheri kubwa ambazo unahitajika kuzifanya iwe ni akiba ya kule unakokwenda, jihusishe sana na sehemu na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti hata ujengwe na nani, Mwenyezi Mungu mwenyewe amesha isajili misikiti yote kwa kusema wa anna almasajida lillahi, kwa hakika bila ya shaka ya aina yote misikiti yote ni ya nani? Ya Allah. Anayejenga msikiti anajenga nyumba ya nani? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unamjengea Allah nyumba, waja wake waingie kwenye nyumba ile, wamtaje, wamwabudu, wamsujudie Allah. Unamjengea nyumba. Wewe unaonaje ukimjengea baba yako au mama yako nyumba, raha atakazojisikia, atajisikia raha kiasi gani? Atajifaharisha sana kwa wenzake kwamba mtoto wangu ana akili, mtoto wangu ananipenda, amenijengea nyumba, tazama nyumba hii kanijengea mtoto wangu. Huyo ni mwanadamu. Lakini leo unajenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mtume akasema malipo ya mtu anayejenga nyumba ya Allah hana malipo mengine isipokuwa Allah naye anamjengea nyumba peponi. Siku moja yuko tajiri mmoja. Yule tajiri ana pesa nyingi sana, akatoa ahadi sehemu kujenga msikiti. Mashallah, Mungu akamjalia akaanza ule ujenzi. Area ile ina Muislamu, tena ni mwanamke, mama mtu mzima. Yule mama akawa na kiu kwenye maisha yake, na mimi Mungu akiniwezesha kwa malipo anayolipwa mtu anayejenga msikiti, na mimi walau nijenge msikiti, lakini uwezo wake ukawa ni mdogo. Yule mama akaenda kwa wale mafundi, maana tajiri anayejenga msikiti mara anakuja anakagua, anaendelea na shughuli zake. Yule mama akaenda kwa wale mafundi akasema, jamani, tafadhalini sana, hii ni nyumba ya Allah, mimi ninaomba walau tofali moja, ndiyo uwezo wangu, tofali moja tu, naomba tofali hili lipachikeni kwenye hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nihesabike mbele ya Mwenyezi Mungu nimeshiriki kujenga nyumba yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wale mafundi wakamuona mama mtu mzima kwa heshima, wakaona haina tabu, wakachukua lile tofali wakalijengea. Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, akajalia ndoto kwa yule tajiri anayejenga ule msikiti. Msikiti wote ule umejengwa, kuna sehemu inatoa nuru si ya kawaida. Yule tajiri anashangaa, hii inakuwaje? Akaona hapana, akaenda kuwauliza wale mafundi, jamani, mbona katika hii nyumba kuna sehemu tena eneo hili hapa, hili hapa, nimepata ndoto natoa hapa, kuna nini? Huku na huku, tajiri katika kuhoji, basi mafundi wakamueleza kwamba kuna mama mmoja hapa amekuja, bana, katuomba, japokuwa tumefanya makosa lakini utusamehe bosi. Ameweka tofali lake, anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba hii. Yule bosi akasema, nionyesheni huyo mama ni nani. Yule bosi akaonyeshwa mama fulani. Basi yule bosi anayejenga ule msikiti akaenda kukutana na yule mama. Bosi inasemekana, yani kana kwamba mtu anamnyenyekea yule mama, anampigia magoti yule mama, anambembeleza yule mama, anamwambia tafadhali mama yangu, niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa kwa kile tofali lako, gharama yake nitagharamikia, lile tofali liwe la kwangu mimi. Ina maana pale ulipoweka Mungu anilipe mimi thawabu zake. Piga picha, bosi kajenga msikiti wote, mama kaweka tofali pale, lakini nuru inayotoka pale si ya kawaida. Yule mama naye akajieleza, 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 mwisho wake ukafikia kwamba da, basi yule mama aachiwe zile thawabu apate yeye. Sasa ni tofali hilo moja. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia nafasi kubwa, tupo katika programu ya milango sasa hivi. Umejenga nyumba ngapi za hapa duniani? Ikiwa ni nyumba yako wewe, umewajengea watoto zako, umewajengea wazazi wako. Unaonaje? Unaonaje katika nyumba ya Allah na wewe ukahusika walau kitu kizima kizima ukakiweka pale, kama ni dirisha ukaliweka pale, kama ni mlango ukauweka pale. Wallahi ni uhakika, atakayefanya hivi katika nyumba ya Allah ana uhakika. Maana Allah akikujengea nyumba peponi lazima ukaishi wewe. Ina maana Allah sio anakujengea nyumba ya maonesho kwamba umejengewa uione. Allah anakujengea ukaishi. Sasa ni nani hapa hapendi kwenda kuishi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi sote tunapenda kwenda kuishi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ni kumlani sheitani. Kikubwa ni kushindana na moyo wako na nafsi yako. Iambie nafsi, hapana, duniani hapa mimi na msafiri napita, naelekea akhera. Nataka nikifika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikayakute makazi yangu. Hapo sasa ndo utaona unaishinda nafsi au nafsi inakushinda. Ukiishinda nafsi, mambo mazuri. Natoa visa viwili insha Allah kisha nimalize. Kisa cha kwanza ni maarufu sana. Wenzetu walikuwa wanaiangalia akhera kwa jicho la yakini, wana uhakika.
Lakini sisi wa leo tuna uhakika tu wa kufa. Sisi tuna uhakika tu wa kufa, lakini uhakika wa kwenda mbele ya Allah kufanyiwa hesabu, wallahi watu wengi uhakika huo hatuna, na ndiyo maana tunakuwa wazito kufanya kheri. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, hii tuna uhakika nayo, kila nafsi ndio itaonja umauti. Ukitaka kufahamu kwamba watu wana uhakika wa kufa, sasa hivi akitokea mtu apige kelele hapa ya kushtua, utaona watoto wanasimama wanataharuki, isije kuwa imetokea hapa jambo hapa, mimi nikafa hapa. Lakini acha hiyo, angalia mtu anapopita barabarani ana uhakika mimi nitakufa, hapiti kafumba macho, anasimama kwanza, anahakikisha kulia hamna gari, kushoto hakuna gari, ndo anavuka. Ina maana ana uhakika atafanyaje? Atakufa. Lakini wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na kwa hakika si vinginevyo tutakulipeni matendo yenu mliyoyatenda hapa duniani siku ya Kiyama. Hapa sasa ndo tunaachana, kundi kubwa linakuwa haliamini. Lakini yule ambaye anajua mimi ni mja wa Allah, nimeletwa duniani kwa sababu gani? Wallahi huyu ana uhakika, ana uhakika. Angalia maswahaba walivyokuwa na uhakika wa akhira. Abu Bakari radhiallahu anhu, wakati inatangazwa watu wanahitajika zitolewe gharama kwenda kwenye vita kupigania dini ya Allah, Abu Bakari alipoona kinachokwenda kupiganiwa ni dini ya Allah, Mtume anauliza nani atatoa usafiri wa kwenda vitani? Abu Bakari ananyoosha, mimi ya Rasulullah. Nani atatoa mavazi ya wanajeshi kwenda vitani? Abu Bakari anasema mimi ya Rasulullah. Nani atatoa? Atatoa. Abu Bakari akanyoosha, akanyoosha mpaka mafagio ya nyumbani inasemekana Abu Bakari akayatoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Mpaka maswahaba wakawa wanamcheka Abu Bakari ametoa kila kitu, familia yake ameiachia nini? Maneno yale yakafika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema hamna tabu, Abu Bakari si yupo, muiteni Abu Bakari. Abu Bakari anaitwa, anaambiwa ya Abu Bakari, vipi wewe umetoa kila kitu, hata familia yako hujaiachia kitu, vipi? Sikilizeni watu waliokuwa wanaijua akhira, watu waliokuwa wanaona hapa duniani wanapita tu. Bana, Abu Bakari anamwambia Rasulullah, nilichowaachia familia yangu ni kikubwa mno, nimewaachia kitu kikubwa sana kuliko nilichokitoa. Angalia maswahaba wanashangaa. Abu Bakari mpaka afilisika, anasema katoa kitu kidogo kuliko alichoacha. Mtume anaambia tufahamishe, umewaachia nini familia yako? Abu Bakari anasema mimi bwana, familia yangu nimewaachia Allah, nimewaachia na wewe Mtume Muhammad. Wenye akili wanafunguka, Allah Allah. Hivyo kwa nini alifanya hivyo? Alikuwa na uhakika na akhira yake, lazima atakutana nayo, lazima atakwenda kulipwa. Acha huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda Madina, washahamia Madina na maswahaba. Kwenye mji wa Madina wamekuta shida ya maji matamu. Nyinyi watu wa Mwanza mna bahati, mnapata maji matamu ziwa Victoria. Kuna baadhi ya miji maji matamu ni histori, watu wanakunywa maji ya chumvi. Inawezekana miongoni mwenu hapa kuna hizo sehemu mmetoka maji ya chumvi, yani kawaida maji ya chumvi. Watu wa Singida, baadhi ya watu wa Manyara, baadhi ya watu wa Dodoma wanaungua meno, ni kwa sababu ya mazingira hayo, maji yao yanakuwa na magadi ya chumvi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafika Madina, anakuta shida ya maji. Kuna kisima kimoja kinatoa maji matamu, kinamilikiwa na kafiri mmoja anaitwa Ruman. Watu wanakwenda panapanga foleni, wananunua maji. Maskini wasiojiweza hawapati maji matamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnajua nyie, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hakuna katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala mtume ana huruma. Mtume Muhammad alikuwa na huruma sana. Hali ile kama kiongozi wa umma akaiona hali hii sio nzuri, akawaita maswahaba, akawaambia maswahaba zangu, nani yuko tayari kununua pepo ya Allah kwa kukinunua kisima cha Ruman? Nani?
Waislamu na ndugu zangu ambao si Waislamu, kama mpo humu, wallahi wenzetu walikuwa wana jicho la mbele sana, sisi tunaangalia hapa. Uthman ibn Affan akanyoosha mkono akasema, mimi ya Rasulullah, naomba ninunue pepo ya Allah. Mtu katajiwa pepo, na pepo Allah kaisifu kwa sifa mbalimbali, na wote tunahitaji sisi mafikio yetu yawe ni peponi. Mtume anatangaza pepo. Uthmani akasema, ana Rasulullah, mimi nakinunua hichi kisima ndio ninunue pepo ya Allah. Akaitwa Rumani. Rumani akaambiwa tunataka kununua hichi kisima. Rumani akakubali, akasema kisima changu nauza nusu, nusu nauza, nusu ya kwangu. Ina maana hivi, nusu siku moja atakuwa anachota yeye maji Rumani, siku ya pili anachota yule ambaye kamuuzia, ndio maana yake. Akakubali Uthmani, ili mradi ile siku moja watu wapate maji ya baridi, maji matamu. Wakatangaziwa watu kwamba siku fulani mtachota maji bure. Rumani siku yake anatoza watu kama ilivyokuwa zamani. Sasa ikaenda hiyo, ikaonekana siku ya Uthmani ndo watu wanaenda kuchota maji wengi, siku ya Rumani ambayo ina malipo watu wakawa wamekata kabisa, waendi kuchota maji. Mwisho wa siku Rumani akaona biashara ishaingia mdudu hii. Akamfuata Mtume akamwambia, Muhammad, nauza kisima chote sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uthmani, unasemaje? Pepo inaongezeka hii. Uthman ibn Affan akasema, nanunua ya Rasulullah, nanunua. Kisima kile akakinunua kwa pesa nyingi sana Uthman. Hivi ninavyoongea, kama utabahatika siku kwenda Madina, hebu kikumbuke kisa hiki. Kuna kisima kinaitwa kisima cha Uthman, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda utakikuta mpaka leo, tangu karne ya 7 mpaka leo kisima kile kipo na mnunuzi ni Uthman. Kwa hivyo wenzetu waliona akhira. Sasa mimi na wewe shaitani anatuchezea. Hebu tujitahidi kumpiga huyu shaitani asituchezee. Nikuombeni, kwa kuwa kuna pepo hapa mbele yetu. Sio pesa ya kusema mnatoa pesa na kwenda kufanya kitu kingine tofauti. Ni pesa inaingia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu kama unavyopanga bajeti zako kuishughulikia dunia yako, watoto zako unawagharamikia, we mwenyewe unagharamika na maisha yako. Hebu nikuombe Muislamu leo, inawezekana siku zote unakuwa mvivu mvivu, leo jitoe. Alafu fikiria kana kwamba inawezekana jioni isimalizike, wewe ukawa haupo duniani. Sasa unataka ukutane na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao wako tayari kuamua mambo ya kheri. Kuna watu hata swala moja hawajawahi kuswali alafu wanaingia peponi. Hajaswali hata swala moja alafu mtu anakwenda peponi. Vipo visa vingi tu. Yupo dada mmoja kahaba, kahaba kabisa. Nikisema kahaba mnajua. Katika mihangaiko yake anatoka huko, kakuta mbwa anahangaika kiu ya maji, anataka kuchukua maji, sikunywa maji sehemu, anashindwa. Yule kahaba katoa kiatu chake kamchotea mbwa maji, kampa, anampa swada ka mbwa. Kahaba anakunywa maji yale mbwa. Mwisho wa siku yule dada anaondoka pale, hajafika mbali, yule dada anakufa. Malaika wa motoni wanamfuata, malaika wa peponi wanamfuata. Lakini katika sheria Jibrilu akapewa maelekezo na Allah, akaambiwa huyu ni mtu wa peponi, alilolifanya jambo la kheri, kampa sadaka kumchotea maji mbwa. Kwa kitendo kile cha huruma kamhurumia kiumbe wa Allah, tena ni mbwa. Yule mama amekuwa ni mtu wa hata swala hajaswali, ujue hivyo. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo vipo visa vingi, muda hautoshi. Sasa inawezekana wewe hapo ukaamua kwamba miongoni mwa milango itakayotengenezwa mimi nitoe mlango wangu mmoja. Una makolokolo yako kibao, umemwasi Mwenyezi Mungu. Na sisi wanadamu, mimi ninayeongea mwenyewe na mapungufu yangu na madhambi yangu, mwingine naye ana mapungufu yake na madhambi yake, na kila mwanadamu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu anakosea. Na ndio maana Mungu ametupa fursa mbalimbali tuzifanye, ili mradi tutengeneze ule wema, tuwe waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo hapa ni milango inahitajika, watu wafanye juhudi kwa ajili ya milango. Tunataka kuanzia mimi ninayezungumza na nyinyi mnaosikiliza. Kuna watu mna pesa Mungu amewajalia ziko benki saizi. Wewe mwenyewe unajua akaunti yako CRDB una shilingi ngapi? Unajua akaunti yako ya M-Pesa una shilingi ngapi? Unaweza ukafa ukaziacha hizo. Unaweza ukaondoka hiyo pesa ukaiacha mashehe. Lakini ile utakayoitoa ukaamua sasa mimi ninafanya lillahi taala, ikaenda kukubeba. Mtume ndo kasema yeye anayejenga msikiti huyu mtu anajengewa pepo. Anayeshiriki kujenga msikiti lazima kani msikiti ujenge wewe akakae peponi mtu mwingine. Kwa hivyo nichukue fursa hii. Najua mna ratiba nyingi, najua mna mambo mengi, najua mna mahitaji mengi, najua mna bajeti zenu wenyewe katika mambo mbalimbali, lakini ya Allah yanapotokea ya Allah usifanye ajizi, likitokea lifanye hapo hapo. Alafu nakuomba yale matatizo yako yote yaelekeze hapo. Hajawahi kufeli mtu mwenye kutoa swadaka. Hajawahi kukwama mtu anayetoa swadaka, haijawahi kutokea. Wallahi, fuatilia kama we ni mtoaji wa swadaka, fuatilia mambo yako. Huenda mambo yako Mungu anajalia yanakuwa mepesi, mafanikio unayapata kwa kutoa swadaka. Nikuombeni kwa muda huu.
Unaweza kuanzia 10 na kushuka.
Kwa muda huu tutakachokipata, kama kuna mtu anasema mimi najitolea, mniambie tu gharama za mlango kiasi gani, Sheikh Abu Jada huyu hapo. Utasema jamani, kwenye nyumba hiyo ya Allah niambieni mimi mlango mmoja shilingi ngapi? Naomba mlango ni uweke mimi, aidha wa kuingia chooni au wa kuingia msikitini. Fursa hiyo ipo, lakini hali zinajulikana, hali zetu sisi zinajulikana, hali zetu mtihani, na imani zetu ni haba. Tupambane hivyo hivyo kwa hali ngumu na imani zetu zilivyokuwa haba hivyo hivyo. Nani anasema anapiga moyo wake konde leo hii? Nani anasema kwa hili naomba nitengeneze akhira yangu katika nyumba miongoni mwa nyumba za peponi, na mimi niwe nimewekeza mbele ya Allah? Piga hesabu, umetumia shilingi ngapi? Kumbuka umefanya vurugu za tena. Nyi wakina mama ndio watu wa wepesi katika sherehe zenu zile, mtu akijiseti kwenye kitchen party, sijui harusi, kuna sare, kuna sijui kolokocho kolokocho. Ukipiga hesabu unaweza ukashangaa unatumia hata 200,000 kwenye sherehe moja. Hiyo imepita, haihesabiwi, umewekeza kwa ajili ya Allah. Hapa tunatafuta kwa ajili ya pepo zetu. Nani anasema anatoa shilingi 50,000 yeye kama yeye shilingi 50,000? Anayetoa elfu anasema mimi najitahidi leo natoa 50,000 kwa ajili ya akhira yangu. Swali hili utakumbushwa wakati unakata roho. Utaoneshwa tangazo hili wakati malaika wa roho wanachomoa roho yako. Watakwambia Allah alikujalia wewe, tangazo hili linasikika kule CRDB ulikuwa na shilingi 700,000. Leo hii kwa ajili ya akhira yako 50,000 imekushinda. Angalia sasa leo unapata shida katika kutolewa roho yako. Tunakumbushana haya, tunaambiana haya kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ametutaka tukumbushane, tuambiane. 50,000 ni hela ndogo sana. 50,000 wazee ni pesa ndogo. Kipindi hicho wewe unatafuta mafanikio dunia yako na akhira yako. Hivi leo ambiwe nunua akhira kwa shilingi 50,000, uone kama ofa kubwa sana hiyo? Mungu anakuhurumia wewe. 50,000 nyingi zimeshatumika katika mambo ya hovyo hovyo nyingi. Leo na uhakika nimewekeza 50,000 yangu katika nyumba ya Mungu, nimewekeza 50,000 yangu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba kama yupo anaukandamiza moyo wake, anasema walau shilingi 50,000. Fikiria vizuri mara mbili mara mbili, alafu upate majawabu. Nani yuko tayari katika hilo? Insha Allah. Walau hata tumpate mtu mmoja tu katika sisi wote humu ndani, walau tumpate mtu mmoja tu kwa ajili ya Mungu. Nani yuko tayari? Wakina baba, Sisi ndio tunalalamika hali ni ngumu, na wallahi tukiacha ya Mungu zitaendelea kuwa ngumu, lakini tukiyafanya ya Allah, Mungu anatia wepesi. Nani anasema 50,000 mimi ninaitoa kwa ajili ya Allah jalla jalalu? Yuko wapi? Tumfanyie dua pamoja na dua ulizoitikia hapa kuanzia asubuhi na siku zote, hii tukupe rasmi. Nani anakuwa yeye mtu wa kwanza anatoa 50,000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mamangu anakuja, sijajua ndo anatuletea au ni anakuja kusema kitu gani. Mama analeta 50,000, si ndio hivyo mamangu? Haya, hebu shekhe msikilize mama yetu kama anakuwa ni yeye au ni mwingine.
Anasema huyo kutoa 50,000.
Takbir. Sijasikia. Takbir. Takbir. Wallahi wa billahi wa tallahi. Huyu mama tena, ukitaka upime imani za watu ni kwenye kutoa tu. Anayetoa, Waislamu na msiokuwa Waislamu, kutoa kunaumiza nafsi. Mtu ukimuona anatoa ana imani kweli. 50,000 hii mama, mwangalie muonekano wake yeye mwenyewe alivyo, alafu 50,000 unaweza usipate majibu, lakini ndivyo siri za Allah kwa waja wake zinavyokuwa. Mimi nakuombeni, kuna dua nitaiongoza, nitatamka, wote tutamke. Mama yangu weka nia kwanza, na dua hii ambayo tutaiomba hapa mimi nitaitamkisha, tuombe sisi watu wote. Atakayekuwa anaiomba kila baada ya swala ya fardhi, hakuna kitu kinafeli kwenye maisha yake. Ndiyo tunamuombea mama huyu. Weka nia mama, kama ni maradhi weka nia, kama ni familia yako weka nia, kama ni shida mbalimbali wallahi weka nia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana wanaojikurubisha kwake. Allah anawapenda sana. Naomba tunyanyue mikono tuombe dua. Tunajiombea sisi, lakini tunamuombea huyu aliyepata moyo wa kuukandamiza moyo wake kutoa 50,000. Tuseme bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa karamika fa innahu la yamlikuha illa anta. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya maneno ya dua hii amfungulie mama yetu kwanza, riziki yake iongezeke, matatizo yake yaondoke, maradhi yake yaishe, na kila analolihitaji la kheri Mwenyezi Mungu amfungulie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna mwingine anasema na mimi naungana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.